Yangu sasa
Vipi mjomba? Sasa nipe basi hela yangu. Nipe hela yangu mjomba, ina miezi 5 sasa hivi, nipe 250,000. Kama una hela toka. Mwarabu gani wewe ambaye unakuwa na maajabu ajabu aisee? Nipe hela yangu jamaa. Sasa hivi hela hapa nakudai kodi ya nyumba. Sasa hivi miezi 3 nakudai 250,000. Usinipe. Mwarabu gani wewe ambaye huna adabu? Nipe, tunasumbuana mimi mzee kabisa. Wewe ulijenga mwenyewe hapa. Tafadhali ulinisaidia tafadhali. Usinipe hela yangu. Kama hutaki mimi naingia ndani nichukue vyombo. Sasa hapo utoe kila kitu aisee, utoke hapa. Sasa vyombo vangu kila siku nakudai mwisho wa mwezi hutaki kulipa. Nini sasa tabia gani jamangu?
Mjomba bwana, kuna mtu nilikuwa namdai hela. Ananizungusha sasa hela nitoe wapi? Kazini kwenyewe hamna wateja.
Sasa utoe Sasa utoe wapi wateja hamna wapi? Wateja kila siku wananyoa pale. Sasa wewe Mwarabu gani? Babu mimi naingia sitaki tena hapa. Utoke hapa kwangu aisee. Mimi tumeshazingwana sitaki kabisa. Utoke hapa kwangu hapa. Wewe tumeshazingwana kabisa. Sitaki hapa. Sitaki hapa utoke nyumbani kwangu. Sitaki kabisa. Utoke hapa nyumbani kwangu. Yaani hapa sitaki, yaani sitaki kila kitu hapa utoke nyumbani kwangu hapa. Yaani wewe ulikuja kunitest hapa, ulikuja kufanyaje? Hapa ni kwangu bwana. Kama unataka nyumba Omani. Sawa. Kama hutaki toa hapa. Wewe kwanza uliniambia Omani, Omani gani ya mnaga hata hela. Upumbavu wa kweli toa. Toka nyumbani kwangu hapa. Yaani wewe Mwarabu unatembea na mayebo. Kwani unatembea na mayebo? Wewe pumbavu kabisa wewe.
Wanakububuruka.
Toka zenyewe hivi 200 200. Wewe unaniambia umetoka Omani. Hawa pumbavu wako hapa. Wewe niambia unatoka wewe ni begi lako kwanza ni chafu. Wewe una hela wewe. Unakuja kunibebesha. Nyumba ya kwangu hii.
Mjomba nisamee bwana, nirudishe vitu nitakutafutia hela mzee bwana.
Mjomba hela gani na shilingi ngapi sasa hivi wewe?
Da.
Yaani kuongea na wewe kama unataka upumbavu nitakumwagia maji mimi. Wewe mpumbavu ni wewe.
Ah, hamna mjomba bwana, da.
Nakwambia utoke kwangu hapa. Unisaidie kujenga. Yaani wewe yaani nakwambia.
Unajua mimi tangu nishuke hapa mimi mwenyewe najiona kama vile mgeni, sijui lakini sasa, lakini nishakuja siku kama mbili tatu hivi, wewe sijui vipi.
Ndo nashangaa.
Jiji ni jipya kweli, lakini sasa wewe mbona sio mgeni sana. Ndio hivyo kama hivyo. Tangu namtafuta huyo ndugu yangu nimeamua toka tumekuja huku kutoka Mwanza, hamna namna, sasa tutafanyaje?
Sawa.
Sema hata hivyo tumechoka, tumetoka mbali, inabidi tufikie sehemu tupumzike, sio tukaibiwa ibiwa huku.
Mimi mwenyewe nishachoka.
Maana naona vijana huko wako vizuri kabisa. Ndio hivyo bana, yani kwangu. Subiri hapa.
Subiri, subiri, achana naye mume wangu.
Subiri hapa. Blaza, naomba simu yangu.
Oa, oa, unajipenda kweli?
Mbona nisaidia blaza? Naomba simu yangu.
Oa, oa, unajipenda kweli?
Naomba simu yangu bana.
Oa, oa.
Naomba simu yangu blaza.
800 imeenda. Kaka msaada jamani, msaada. Kaka msaada. Msaada, pochi yangu imeenda na hela jamani, na simu yangu ya 800,000. Nisaidie kakaangu.
Tulia kwanza, tulia kwanza, sikiliza. Punguza pressure, punguza pressure sasa.
Nisaidie pochi yangu jamani.
Sikiliza nikwambie. Punguza pressure.
Nisaidie kaka, mwizi.
Mwizi.
Mwizi kakaangu, nisaidie.
Subiri sasa. Vitu kama hivyo ni vya kwetu. Subiri, subiri.
Hamna msaada. Hela za watu kakaangu, hela za watu, hela za watu.
Msaada tayari, msaada umeshakuja. Subiri sasa, subiri sasa. Msaada tayari umeshafika hapa.
Nisaidie kakangu, nakuomba nisaidie.
Sawa, subiri, kuwa mpole, kuwa mpole.
Mama, nitafanya nini hela za watu jamani?
Subiri sasa, subiri. Subiri. Fanya hivi, fanya hivi. Subiri. Mimi nakufuata mkopo wako.
Sawa kakangu, naomba nisaidie na kuamini, nisaidie kwa hilo.
Unaniamini? Unaniamini?
Na
Bwana shukrani sana tumefika.
Asante, karibuni sana wanangu.
Bwana nadhani hapo ndo kwa mwenyekiti.
Ndio kabisa.
Shukrani sana bwana, tumekuja na mwenzangu hapa mzee wangu.
Karibuni. Karibuni sana.
Asante sana mzee wangu. Bwana tumetingwa mzee.
Umetingwa nini wanangu?
Yaani unavyoniona hapa mzee, sikai kwenye kiti sielewi. Yaani hapa mzee tumeibiwa.
Poleni hapa mjini noma.
Unamsikiliza mzee? Ni noma sana.
Noma, noma hapa.
Mzee, nimeibiwa simu yangu mpaka sielewi. Yaani sielewi.
Sawa sawa.
Yaani hapa ninavyosema mzee ni kwamba mimi nina ndugu yangu bwana.
Anakaa wapi, mtaa gani?
Huyu ndugu yangu bwana anakaa hapa mjini.
Hapa hapa mjini.
Hapa hapa mjini.
Mimi ni mzaliwa wa hapa, ni mwenyeji sana. Anakaa mtaa gani hapa mjini?
Mzee, kwanza kwa hilo shukrani sana. Maana mpaka tulipofika hapa, kama ni mwenyeji wa hapa, mzaliwa wa hapa, kwangu ni swala dogo. Lakini tumuelezee aliyotukumba njiani.
Hebu mnaweza mkanieleza ilivyokuwa?
Bwana mzee, tumepita huu mji kwa kweli kuna vijana vibaka hatari. Inabidi tuhifadhi angalau. Maanake tangu nijue simu mawasiliano sina mzee wangu.
Huna mawasiliano kabisa?
Yaani sina zaidi ya namba kichwani. Yaani huyu mdogo wangu tumepotezana takriban miaka 10.
Huyu Mke wako.
Huyu ni mke wangu. Sasa amenipa sapota ya kumpata huyu mdogo wangu, ni wa kike.
Ni wa kike.
Nasikia ameolewa huko.
Humu mjini.
Na pia utatusaidia sana mzee wangu kama wewe ni mzaliwa wa hapa. Hilo nashukuru Mungu utatusaidia. Ili nimpate.
Bila shaka wanangu nitawasaidia mpaka nitahakikisha tunampata, maana mimi humu ni mzaliwa, najua kila kitu.
Asante sana. Shukrani sana mzee wangu.
Haya, asante. Asante mwanangu.
Bwana, nilikuwa na wazee kama hawa mkongi, unaonaje? Mbeta angeenda vizuri. Sasa bwana mzee, hapa kesho asubuhi, kwa sababu tumechoka na hivi tulivyoibiwa, nguo zenyewe ukiangalia kwenye begi tumechoka. Umetupatia tu hiyo nafasi tuhifadhi, ili kesho mzee wangu ishara tuamka alhamdulillah.
Si labda ni waonyeshe chumba cha kulala.
Asante sana maana tumechoka sana. Ndani kwako mzee wangu.
Karibuni. Karibuni, karibuni.
Twende mzee.
Karibuni. Karibuni wanangu, karibuni. Karibuni. Karibuni sana. Karibuni.
Blaza, mzigo huu hapa mwanangu.
Oya. Ah, mali yenyewe. Kwa mzigo uliokikiza ndio huu.
Eh, mwanangu. Eh, ndio huu mwanangu.
Oya, hawa mdogo wangu nakuamini. Oya, oya. Oya.
Eh.
Kwanza tulia. Tulia kwanza sasa. Tulia. Kwa kutulia kaka, kutulia mali yenyewe tumepiga. Sasa tume. Sasa sikiliza. Kwa tunafanya.
Fanyaje nini hapa? Kwa tugawane tu hapa.
Kwa tugone mzigo wote huu.
Ndio hivyo.
Sikiliza, sikiliza nikupange.
Eh.
Kwangu nikupange. Unajua nini? Wewe bado sana kwenye hizi mishe, mimi nakuamini. Hebu kumbatia hilo hapo. Picha sasa, sio kila mtu aone, si unajua leo mazingira yenyewe ndio hivyo tena. Asikiliza sasa. Kuna kitu nataka nijue, kuna mzigo mwingine nataka nikuelekeze ile michongo mingi kibao nini. Kwa hiyo madili kama kula hizo sasa unazubaa duniani yako mdogo wako.
Sawa sawa, ila siku nyingine uongeze basi kidogo.
Sawa sawa. Kwa sio kuongeza, mimi kuna madini mengine tukipiga tu ile mishe mwanangu. Natoka na mzigo kibao mdogo wangu, alafu maisha tunaishi mazingira yenyewe, unaelewa msakati hapa si wenyewe tu ya. Au
Ndio hivyo na mimi najipambania hivyo ili na mimi nipate.
oya sikiza. Oya nakuamini.
Niguswe tu begani.
Mungu wangu, simu yangu ina hela TBC.
Baba yuko ndani.
Nishachoka mimi na drama zako, nishakuchoka.